الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، miongoni mwa mambo ya wajibu na ya lazima kwa kila Muislamu kuyajua ni Muislamu kumjua Mola wake aliyemuumba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yatakiwa kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala biasmaihi alhusna wa sifatihi alula, kwa majina yake mazuri na sifa zake zilizotukuka. Tumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa vile alivyojielezea katika kitabu chake kitukufu Qur'an, na kwa kupitia ulimi wa mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yani kupitia sunna. Ni wajibu wa kila Muislamu kujifunza kuhusu Mola wake na kuyajua yale ya wajibu, kuzijua haki zake Allah tabaraka wa taala, na kujua namna gani ya kuweza kumwabudu. Na haya yanafungamana na somo la tauhid. Kadhalika ni wajibu kwa Muislamu kumjua mtume wake sallallahu alayhi wasallam, kumjua Mtume Muhammad bin Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim al-Qurashi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tutamjua Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kuisoma Qur'an, kwa sababu kana khulquhu al-Qur'an, tabia zake na mwenendo wake ulikuwa ni Qur'an sallallahu alayhi wasallam. Pia tutamjua Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kuyasoma mafunzo yake na mwenendo wake kiitikadi, kiibada na akhlaq. Tukisoma mafunzo yake Mtume sallallahu alaihi wasallam tutamjua yeye. Kadhalika kwa kusoma habari zake na sira yake na mambo mbalimbali yaliyojiri kwake yeye, kufahamu nasabu yake na ukoo wake, mahali alipozaliwa, kukua kwake, mambo yaliyotokea kabla ya bi'tha, kabla ya kupewa utume na baada ya kupewa utume, na namna alivyopewa utume, na mengi yaliyotokea baada ya hapo, udhia na tabu alizozipata katika da'wa yake mwanzo wa kudhihiri Uislamu, na masahaba zake waliotangamana naye katika kumnusuru yeye sallallahu alaihi wasallam, na aliyokuja baada ya kuhama kwake kutoka kwenye mji wake aliozaliwa, mji wa Makka, kwenda katika mji wa Madina, na sheria mbalimbali ambazo ameletewa sallallahu alaihi wasallam, vita alivyopigana, Da'wa aliyokuwa akilingania sallallahu alaihi wasallam na asalibu mbalimbali alizozitumia mpaka kifo chake Mtume sallallahu alaihi wasallam na aliyokuja baada ya hapo. Kwa hiyo kuna uwajibu wa kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu tutaulizwa. Kuna yoyote katika sisi isipokuwa ataulizwa kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam pale atakapowekwa kwenye kaburi yake. Kadhalika kuna wajibu wa kujifunza dini ya Uislamu kwa ujumla na dalili zake, kujua misingi ya lazima katika mambo ya itikadi, kujua namna ya kumwabudu Allah tabaraka wa taala, yaliyo wajibu na yasiyokuwa wajibu, au yaliyo chini ya wajibu, ya haramu na ya halali. Ni wajibu kwa Muislamu kujifunza, na hii ndio ile misingi mikuu mitatu au yale mambo matatu makuu ambayo Muislamu anatakiwa kujifunza. Thalathatul usul: ma'rifatul abdi rabbahu wa nabiyahu sallallahu alaihi wasallam wa din alislami bil adilla. Kwenye darasa yetu ya leo, ratiba yetu inatuambia katika siku ya leo ya Alhamisi, yani Lailatul Jum'a, tutakuwa tuna darasa ya as-siratu an-nabawiyya, sira ya Mtume, sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tuliwahi kusoma katika mwaka wa masomo uliopita, darasa hii ikatolewa kutoka kwenye mustawayat ikaletwa kwenye darasa ya ujumla hapa mwishoni mwa mwaka wa masomo uliopita, tukasoma darasa 20 na kadhaa. Leo nitapenda tuanze darasa 24, pamoja na kwamba tushasoma ad-darsu ar-rabi'u wal 20. Na usomaji wetu wa sira hatusomi kama kitabu hiki kama kilivyo. Kitabu kitatuongoza tu kwenye matukio, kwamba tukio hili limetoka mwaka fulani, limetokea hivi, lakini sisi tutasoma yale muhimu yanayoguswa katika tukio hili, hata kama hayapo kwenye kitabu hiki. Lazimika kuangalia na vitabu vingine kwa kiasi cha kuweza kudhibitiwa na maarifa yetu na akili zetu. Na yale yaliyotajwa hapa kwenye kitabu hiki, yani Khulasat Nur al-Yaqin fi sirati Sayyidil Mursalin, yale ambayo yanahitaji kutolewa tambihi, kutolewa uzindushi, kwa kuwa yako tofauti kidogo na uhalisia ulivyo au hayakuthibiti, basi tutafanya hivyo. Na yale ambayo yanahitaji vile vile kuyasoma na kupata mazingatio ndani yake, basi tutajaribu kutazama kwa mtazamo wa mazingatio, kwa maana tupate mafunzo kupitia matukio haya ambayo yanaelezea maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na da'wa yake, na waelezea masahaba zake na udhia uliowapata kwa sababu ya kushikamana na da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana tunasoma sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini mara nyingine hutajwa matukio yanayohusu masahaba. Sababu iliyopelekea hivyo ni kwamba wao wamepata udhia au wamepata kheri kwa sababu ya kushikamana na kufuata da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa darasa ya 24 ni hijratu, inasema hijratul habashati alula, kuhama kwenda Habasha, kuhama kwa kwanza, kwa sababu ya alula Ni nati ya hijra, ndio ni hijratu alhabashati alula, ni kama kusema alhijratu alula ila alhabasha. Nati yake imekuwa ni maarifa kwa sababu na hii ni maarifa, hii maarifa kwa alif na lam, na hii maarifa kwa idafa, kwa kuwa ni mudhafu. Hapa kazungumza vipengele vinne tu, tutavisoma hivyo alafu nitatoa maelezo nje ya hapa. Almuallif, kwa sababu hii Khulasat Nurul Yaqin yatokana na kitabu hiki kinachoitwa Nurul Yaqin. Hiki ndio kitabu kinaitwa Nurul Yaqin cha Sheikh Muhammad Al-Khidri Bik aliyefariki mwaka 1345 min al-Hijra. Bwana Umar Abdul Jabbar alipokiona kitabu Nurul Yaqin fi sirati Sayyidil Mursalin, kitabu kirefu na kina lugha ngumu kwa wanafunzi wenye kuanza sasa, kinakuwa ni ngumu kwa sababu kitabu hiki kimeandikwa kwa ajili ya wanafunzi wa ibtidaia. Ndio maana akasema litalamidhi almadaris alibtidaiya. Hii Khulasat Nurul Yaqin ni kwa ajili ya wanafunzi wa shule za msingi. Sasa alipokiona Nurul Yaqini, Nurul Yaqin yenyewe ni kubwa, ina lugha ngumu, ina mambo mengi, akakifanyia ufupisho. Ufupisho wake akataja vitu vidogo tu vya kumfanya mwanafunzi wa ibtidaia aelewe, na vingine akaviacha. Anasema lamma raa an-nabiy sallallahu alayhi wasallama ma yalhaqu bi ashabihi min al-adha wa anwa'i al-'adhabi amarahum bilhijrati ila al-habasha. Lamma raa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, wakati alipoona Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma yalhaqu bi ashabihi, yale yanayowapata maswahaba zake, ma yalhaqu bi ashabihi, yale yanayowapata maswahaba zake, min al-adha, miongoni mwa udhia, wa anwa'i al-adhabi, na sampuli mbalimbali za adhabu. Amarahum bilhijrati, akawaamrisha wao kuhama ila al-Habasha, kwenda Habasha, ardhi ya Uhabeshi, Ethiopia huko. Fahajara asharatun min ashabihi, wakahama 10 katika masahaba zake wa kiume, wa khamsu niswa, na wanawake watano. Wakahama watu 15, wanaume 10 na wanawake watano. Minhum Uthman ibn Affan radiyallahu anhum wa zawjatuhu Ruqayyatu bintu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na mke wake Uthman ambaye ni Ruqayya radiyallahu anha, binti wa Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Wakati huo ulikuwa Uthman radhiyallahu anhu ashamuoa Ruqayya, Mtume sallallahu alayhi wasallam alishamuozesha Ruqayya binti yake. Kwa hiyo akahama naye, wakienda naye mpaka Habasha. Anasema wanaume wangapi? Wanaume 10 na wanawake watano. Hiyo ni nukta ya pili. Nukta ya tatu, waqad raja'u ba'da thalathati ashhurin, na walirudi baada ya miezi mitatu, bisababi alami alghurba, kwa sababu ya machungu ya ugeni. Bisababi alami alghurba, alami kwa hamza, bisababi alami alghurba, kwa sababu ya uchungu wa ugeni. Wa qillati adadihim, na uchache wa idadi yao. Hii ni nukta ya tatu. Nukta ya nne, wakana dhalika fi sanati alkhamisa min alhijra, na hilo lilikuwa katika mwaka wa 5 kutoka hijra, sawa sawa min albitha. Kwani kuandikwa min alhijra yote? Kwani yote kumeandikwa min alhijra, sio? Kama ukiandika kwenye kitabu min alhijra ni makosa, sahihi min albitha, mwaka wa 5 kutoka kupewa utume, kwa sababu mtume hajafanya hijra. Sasa itakuwaje min alhijra? Vitabu vya zamani hivi vimeandikwa hivi, ile chapa yako imeandikaje min alhijra yote? Na wale kuna min albitha
Kama ya marekebisho imekuwa ile chapa mpya, lakini nazo zimekuja hivyo.
ya chapa mpya nazo zimekuja hivyo hivyo min alhijra. طيب، kwa min albitha wa hiya awwalu hijratin fil islami, nayo ndiyo hijra ya kwanza katika Uislamu, nayo ndiyo hijra ya mwanzo katika Uislamu. Waislamu hawajawahi kuhama katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam ila hijra hii. Tayib, imethibiti kwamba Waislamu walifanya hijra mara mbili kama ilivyokuja katika Sahihu al-Bukhari. Hijra ya kwanza ndio hii tunaizungumzia, ilitokea katika mwezi wa Rajab mwaka wa 5 tangu kupewa utume Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baadhi ya wanawachuoni wanaeleza kwamba idadi wakifafanua, wanaeleza kwamba wanaume walikuwa 10 na wanawake walikuwa ni 5, kama alivyotaja hapa mwenye kitabu Nurul Yaqin. Na kuna riwaya inayosema kwamba wanaume walikuwa 11 na wanawake ni 4. Na katika sira Ibn Hisham imekuja kwamba wanaume ni 10 na wanawake ni 4, kwa hiyo watu 14. Unafahamu? Katika Nurul Yaqin amewataja hawa watu, hawa wanaume 10 na wanawake 5. Wa kwanza katika aliotajwa ni Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu na mkewe Ruqayya bintu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wa pili huyo. Watatu ni Abu Salama na mkewe Ummu Salama al-Makhzumiyya. Watu wangapi itakuwa? Wanne tayari. Wa akhuhu, na kaka yake, li ummihi, kaka yake Abu Salama kwa upande wa mama akiitwa Abu Sabra ibn Abi Ruhm, mtu wa tano. Wa zawjuhu Ummu Kulthum, na mkewe Ummu Kulthum, mtu wa sita huyo, sio? Wa Amir bin Rabi'a, na Amir bin Rabi'a na mke wake Laila. Ngapi hao? 8. Wa Abu Hudhaifa ibn Utba ibn Rabi'a, Abu Hudhaifa ibn Utba ibn Rabi'a na mke wake Sahla bintu Suhail, na mkewe anaitwa Sahla bintu Suhail. Tayari upata watu wangapi?
10. Ha? Watu 10. Wanaume watano, wanawake watano. Uthmani na mkewe, Abu Salama na mkewe, Abu Sabra na mkewe, Amir bin Rabia na mkewe, na Abu Hudhaifa na mkewe. Watu 10, wanaume watano, wanawake watano. Na Abdurrahman ibn Auf peke yake, na Uthman ibn Mad'un peke yake. Huyu ni ndugu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, walinyonya pamoja. Na Mus'ab bin Umair peke yake, wa Suhail ibn al-Bayda peke yake, wa Zubair ibn al-Awwam pia peke yake. Wangapi hao? Kwa hawa ambao wamekwenda bila ya wake na wako watano, na wengi wao watokana na Quraish. Na Mus'ab bin Umair baada yake Suhail ibn al-Bayda, na nani? Suhail. Naam. Na Zubair bin al-Awwam. Wamekamilika, sio? Kwa hiyo ni jambo la kwanza kuonyesha kwamba tukio hili lilitokea na mara ya kwanza idadi ilikuwa namna hiyo, na sababu iliyowafanya wahame ni udhia ambao walikuwa wakiupata na dhiki na balaa na fitna katika dini yao. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba, inna bi ardi al-habasha malikan la yudhlamu ahadun inda, katika nchi ya Uhabeshi kuna mfalme ambaye hatadhulumiwa yoyote mbele zake. Falhaqu bibiladihi hatta yaj'ala Allahu lakum farajan wa makhraja, basi nendeni kwenye mji wake mpaka atakapowafanyieni nyinyi Allah tabaraka wa taala faraja na njia ya kutokea, mimma antum fihi, kwa yale mlionayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia hivyo. Haya ni maelezo anatoa Ummu Salama. Sasa fakharajna ilaiha arsalan hatta ijtama'na biha, tukatoka kuendea ardhi ya Habasha makundi makundi, yani kidogo kidogo, mmoja mmoja, wawili wawili, mpaka tukakusanyika. Fanazalna bi khairi darin ila khairi jarin amnan ala dinina walam nakhsha minhu dhulma. Haya yametajwa katika Fathul Bari na katika sira ya Ibn Hisham vile vile kwa sanadi ambayo ni hasan. Na katika watu ambao walikuwa wanakusudia kufanya hijra ni Abu Bakr. Mtume sallallahu alaihi wasallam hapana, akakutana na bwana mmoja akiitwa Ibn Daghina, ndiye alimzuia Abu Bakr asitoke, akampa ijara. Sababu iliyofanya warudi hapa anasema ni kutokana na alamu ya ghurba, lakini pia inaelezwa na imetajwa katika Sahihu al-Bukhari kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuswali katika msikiti mtakatifu wa Makka, akasoma Suratu Najmi. Alipofika mahali pa kusujudi akasujudu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Makureishi walikuwa wakiisikiliza Qur'an na zile aya zikawa zinawapiga zinaingia katika nyoyo zao. Kwa walipofika mahali pa kusujudu wakasujudu Makureishi wote isipokuwa watu wawili katika wenye kibri. Zikatangaa habari kwamba Makureishi wamesilimu. Haya ameeleza Imam al-Bukhari. Tukataja pia kwamba Kuna watu wanaeleza, kuna riwaya zinazoeleza ya kwamba sababu ya kusujudu Makuraish ni kisa kinachoitwa Qissatul Gharaniq. Tukataja, tukatoa maelezo kuhusu Qissatul Gharaniq. Leo situkitaja, lakini mnaweza kurejea kitabu kinachoitwa Nasbul Majaniq linasfi Qissatil Gharaniq cha Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala, risala ndogo nadhani inapatikana madukani, chaitwa Nasbul Majaniq linasfi Qissati al-Gharaniq, kusimamisha minjaniq tero kwa ajili ya kukichangua kisa cha Al-Gharaniq. Kisa kile ni batila, hakijathibiti, ni kisa cha uongo. Kinaelezea kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alitiliwa maneno kinywani mwake na sheitani, akayasifia masanamu ya Kikuraishi. Kwa hiyo habari zilipotangaa kwamba Makuraishi wamesujudu, na walisujudu kweli, isipokuwa wachache katika wao, inasemekana mmoja, wengine wanasema wawili hawakusujudu. Mmoja alichukua mchanga akasema mia ntosha, akaweka kwenye paji la uso, mia ntosha hii, kwa kibri. Kwa hiyo habari zikatangaa katika miji kwamba Makureishi wamesilimu. Jambo hili lilipelekea masahaba walioko Habasha kurudi, wakarudi katika mji wa Makka. Walipofika Makka wakakuta habari ziko tofauti, wakakuta mambo yako vile vile. Tayib, الدرس السادس أو الخامس، الدرس الخامس والعشرون، darasa 25. Tukio jingine linatokea sasa fi sanati alkhamisa, kwa sababu hii inakwenda bi'tibari alhauli, kwa kuzingatia miaka. Anataja kuzingatia miaka, mwaka huu kumetokea tukio hili na hili na hili, kama alivyotaja al-Imamu Ibn Kathir katika kitabu chake Al-Bidayatu wan-Nihaya, utaja mwaka wa tano, alafu ataja matukio yote yaliyotokea mwaka wa tano. Sasa katika mwaka wa tano tukio lililotokea jingine, anasema Islamu Hamzata wa Umara radhiyallahu anhuma, ni kusilimu kwa Hamza na Umar katika mwaka huu ambao mambo yalikuwa magumu mpaka masahaba wakafikia kuhama kutoka katika ardhi ya Makka kwenda katika ardhi nyingine, wakapanda majahazi, wakavuka bahari, wakaja katika bara la Afrika, wakaingia katika nchi ya Uhabeshi. Mwaka huu pamoja na ugumu wake na mambo yalivyokuwa yameshtadi, lakini kulipatikana khairi vile vile, kwa sababu walisilimu mabwana wakubwa wawili. Ndio anasema fi sanati alkhamisati aslama rajulani min kibari Quraish mashhurani bilquwwati washajaa, katika mwaka wa tano walisilimu watu wawili katika mabwana wakubwa wa Kikuraishi waliokuwa mashuhuri kwa nguvu na ushujaa, walikuwa na nguvu na pia walikuwa na ushujaa. Hapa nataka nitoe tambihi kabla tujaendelea. Hakuna riwaya iliyothibiti, yani iliyosihi kuhusiana na wakati wa kusilimu Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Riwaya inaeleza kwa dika kabisa kwamba ndio hii, kwamba mwaka huu ndio kasilimu Umar katika siku kadhaa, isipokuwa Ibn Ishaq, yani Muhammad ibn Ishaq al-Muttalibi sahibu al-Maghazi, amejalia kwamba kusilimu kwa Umar, yeye amefanya kwamba Umar radhiyallahu, ameelezea kwamba Umar radhiyallahu anhu alisilimu baada ya hijra ya Habasha, na pia akataja kwamba baada ya hijra ya Habasha ya kwanza, na hili limetajwa na Ibn Hajar vile vile katika Fathul Bari, na pia vile vile imo katika sira ya Ibn Hisham, sira ya Ibn Hisham. Lakini Al-Waqidi yeye anaelezea kwamba Umar radhiyallahu anhu alisilimu mwaka wa 6 Shawwal, inaeleza hivyo.
Kwa ilikuwa ni tambihi za kutaja kwamba kusihi riwaya hasa kwamba Umar alisilimu lini, katika wakati gani, hakuna riwaya iliyothibiti katika hilo. Alafu tutataja mengine nao katika mahala pake insha Allah. Watu hao wawili walio mashuhuri ambao walisilimu, asema wahuma Hamzatu, nao ni Hamza ammu nabii sallallahu alaihi wasallam, ambaye ni ammi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sema ammi inafahamika kwamba ni ndugu wa baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam mzazi na Hamza ni ndugu. Takuwa hapo mmeelewa. Sasa Waswahili husema baba mkubwa, baba mdogo, lakini huitwa ammi. Kwa hiyo huyu ni ammi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu wa kwanza huyo. Wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu thani al-khulafai ar-rashidin, ambaye ni wa pili katika wale makhalifa waongofu. Wa kana Umar qabla islamihi min a'zami al-mu'aridina lilislam, na alikuwa Umar radhiyallahu anhu kabla ya kusilimu kwake ni katika watu wakubwa, ni katika wapinzani wakubwa zaidi wenye kuupinga Uislamu. Walmuntaqimina mimman aslam, na ni katika wenye kuwatesa waliosilimu. Fa'azza Allahu al-islama biislamihima, akaupa nguvu, akautia izza Allah Uislamu kwa kusilimu kwa hao watu wawili. Wa kana Umar radhiyallahu anhu qabla islami, alikuwa Umar radhiyallahu anhu kabla ya kusilimu kwake min a'zami almu'aridin, ni katika wapinzani wakubwa wenye kupinga liliislami, kuupinga Uislamu. Walmuntaqimina mimman aslam, na ni katika wenye kuwatesa waliosilimu. Fa'azza Allahu alislama biislamihima, akautia nguvu Allah Uislamu kwa kusilimu kwao hao watu wawili, Hamza na Umar. Wa kana almuslimuna fi dhalika alwaqti 40 rajula, wa kana almuslimuna fi dhalika alwaqti 40 rajula. Kwa nini tusiseme 40 rajula? Habari kana mansub wa alamat nasbihi alya niyabatan الفتح لأنه ملحق جامع المذكر السالم، رجلا تمييز. وكان المسلمون في ذلك الوقت 40 رجلا، na walikuwa Waislamu kwa wakati huo, katika wakati huo ni watu 40. Wa 11 imra'atan, na wanawake 11. Wa 11 imra'atan, na wanawake 11. Kwa hiyo watu wangapi walikuwa? Watu 51, sio? Waislamu katika wakati huo. Haya yametajwa pia katika riwaya al-Waqidi kwamba adadu almuslimin kana 40 au 50 au 56 wa minhum 10 niswa au 11. Kuna riwaya zinazosema 40, kuna riwaya nyingine zinasema 50, nyingine zinasema 56, wakiwemo katika wao wanawake 11. Walwaqidi matruk wa huwa rawi al-khabar. Lakini riwaya ya Abdullah ibn Umar inaonyesha mwaka wa 6 au mwaka wa 7 ndio babake kaslimu. Tayib. Kwa hiyo hiyo ni nukta ya 4 katika darasa hii ya 25. Hapa nataka kutoa tambihi juu ya habari. Walinganizi au watu wengi wanaozungumza masala ya kusilimu kwa Umar radhiyallahu ta'ala anhu hutaja kisa cha kusilimu kwake, nadhani tushaeleza hapo siku moja. Na kisa hiki pia Abdullah ibn Muhammad ibn al-Imam Muhammad, Abdullah ibn al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahmatullahi alayhima, mtoto wa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, ana kitabu kinaitwa Mukhtasaru Sira, maarufu sio? Hii Mukhtasaru Sira ni Abdullah ibn al-Imam. Yeye pia amekitaja kisa hiki, ndio maana kitabidi nikaja nacho mimi hapa. Nitasoma hiki kisa alafu nitatoa maelezo yake. Anasema kwamba akhraja Abu Nu'aym fi ad-Dalail wa Ibn Asakir an Ibn Abbas قال قلت لعمر لأي شيء سميت الفاروق؟ قال أسلم حمزة قبلي ب3 أيام، فخرجت فإذا فلان المخزومي، فقلت له أرغبت عن دين آبائك واتبعت دين محمد؟ فقال إن فعلت فقد فعله من هو أعظم عليك حقا مني. قلت من ذلك؟ قال أختك وختنك. فانطلقت فوجدت همهمة، فدخلت فقلت ما هذا؟ فما زال الكلام بيننا حتى أخذت برأس أختي فضربته وأدميته، فقامت إلي فأخذت برأسي فأخذت برأسي فقالت وقد كان ذلك على رغم أنفك، فاستحييت حين رأيت الدماء، فجلست فقلت أروني هذا الكتاب؟ فقالت أختي إنه لا يمسه إلا المطهرون. فقمت فاغتسلت، فأخرجوا لي صحيفة فيها بسم الله الرحمن الرحيم، فقلت أسماء طيبة طاهرة، أو أسماء طيبة طاهرة. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى، تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى، الرحمن على العرش استوى، له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى، وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى، الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. فتعظمت في صدري فقلت ما هذا؟ أفرت قريش؟ فأسلمت. فقلت أين رسول الله؟ أين رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قالت فإنه في دار الأرقم، إلى آخر كلامي. أو فأتيته فضربت الباب فاستجمع القوم، وقال لهم حمزة ما لكم؟ قالوا عمر. قال وعمر اقتحموا، قال وعمر افتحوا له الباب، فإنه إن أقبل قبلناه وإن أدبر قتلناه. فسمع ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم فخرج فتشهد عمر، فكبر أهل الدار تكبيرة سمعها أهل المسجد. قلت يا رسول الله ألسنا للحق؟ قال بلى. قلت ففيما الاختفاء؟ فخرجنا من في صفين، أنا في أحدهما وحمزة في الآخر، حتى دخلنا المسجد، فنظرت قريش إلي وإلى حمزة فأصابتهم كآبة شديدة، فسماني رسول الله صلى الله عليه وسلم الفاروق يومئذ. Kisha akaendelea katika riwaya nyingine. Nimekisoma hiki kisa chote mpate kukisikia. Anaeleza hapa, anasema ametaja al-Imamu Abu Nuaim katika Dalail, vile vile Ibn Asakir. Nataka watambihi tu kwamba kisa kinapokuwa kimetajwa, kutajwa si hoja kwa ahli sunna kwamba kimetajwa mahali fulani. Mara nyingine hutajwa na hakijathibiti, na mara nyingine hutajwa kwa sanadi zake kwa kuwa kimethibiti. Sasa mtu asije akasema mbona kimetajwa mahali fulani. Ndio kimetajwa, lakini nataka tukitazame kisa hiki kuthibiti kwake, na ndio maana hutajwa kwa sanadi. Sasa wanasema Ibn Asakir, Abu Nuaim kabla yake wamekitaja kisa hiki kutoka kwa Ibn Abbas, anaelezea kuhusiana na kusilimu kwa Umar. Sema nilimuuliza Umar, kwa nini wewe umeitwa Al-Faruq? Akasema Hamza alisilimu kabla yangu kwa muda wa siku 3, Mimi nikatoka nikakutana na bwana mmoja, bwana fulani katika kabila la Makhzumi, nikamwambia umeichukia na kuiacha dini ya baba zako, umemfuata Muhammad? Akasema, ikiwa nimefanya mimi, basi pia wamefanya watu waliokuwa karibu zaidi na wewe, walio na haki zaidi na wewe kuliko mimi. Yaani mbona unifuata mimi na wakati wewe una watu wengine katika jamaa zako wamemfuata Muhammad na wao. Akasema Umar asema, nikamuuliza ni kina nani hao? Akamwambia dada yako na shemeji yako, ukhtuka wa khatanuka, wa khatanuka, dada yako na shemeji yako, wote hawa wamemfuata Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asema nikenda mimi pale nyumbani kwa dada yangu, nikasikia watu wanang'ona maneno hivi, nikaingia ndani nikawaambia ni kitu gani hiki? Basi asema maneno yakawa yanapita baina yetu, tukajibizana mpaka ikanipelekea mimi kukikamata kichwa cha dada yangu, kisha nikampiga nikamtoa damu, na yeye akasimama akanishika kichwa changu. Asema hilo, dada yake akamwambia limetokea hilo hata kama wewe hutaki, tushakuwa sisi hivyo. Asema Umar, nilipoona damu sasa nikaona haya, nikawaambia hebu nionyesheni hicho kitabu ambacho nyinyi mnakisoma. Dada yangu akanambia kitabu hiki hawakigusi isipokuwa waliotaharishwa. Sasa mimi nikasimama nikaenda nikajitaharisha, nikaenda nikaoga, kisha nikamwambia haya, nitoleeni hiyo sahifa, hiyo karatasi na mimi nisome. Basi wakatoa, nikasoma bismillahir rahmanir rahim. Nikasema da, majina mazuri yaliyotaharika. Kisha akasoma suratu Taha kama nilivyotaja hapa katika mpaka aya 8. Asema jambo hilo likawa kubwa katika moyo wangu, nikasema ni kitu gani hiki? Hiki ni kitu gani? Hivi Makureishi wamekimbia? Nikasilimu mimi, nikawauliza yuko wapi mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam? Nikaambiwa yuko katika Darul Arqam. Nikaenda pale katika Darul Arqam, nikagonga mlango, watu wakapata hofu, wakakusanyika. Hamza akamwambia mna nini? Wakasema Umar. Bwana msikia Umar amegonga. Sasa watu wakawa wanatetemeka ndani. Akasema mfungulieni mlango, ikiwa ametukabili sisi kwa shari, basi tutakabiliana naye, akigeuka tutampiga sisi, tutamuua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaliposikia hilo akatoka. Umar radhiallahu anhu akatamka shahada, watu wakapiga takbira. Takbira hii wakaisikia mpaka watu walioko msikitini. Nikamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, je, sisi hatuko kwenye haki? Siku hiyo amesilimu tu, jamaa, hatuko kwenye haki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kwa nini bwana hatuko kwenye haki? Sasa akamwambia, kwa nini tunajificha huku, tuko pembeni huku? Basi sasa tukatoka katika safu mbili, mimi ni kwenye safu moja na Hamza yuko kwenye safu nyingine, mpaka tukaingia msikitini. Makuraishi wakanitazama mimi na wakamtazama Hamza, wakapatwa na huzuni kubwa, do, jamaa hawa tayari washasilimu, mambo yashaharibika. Kwa sababu hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaniita Al-Faruq. Na kisa kingine kimetajwa na Abu Ya'la kwa sanadi, kwa riwaya ya Anas, yani kutoka kwa Anas bin Malik, ametaja Abu Ya'la na Al-Hakim na Al-Baihaqi, Al-Hakim na Al-Baihaqi. Kwa hiyo pia kuna habari za kuelezea kwamba Umar radhiallahu ta'ala anhu akampiga dada yake mpaka akamtoa damu. Kuna kisa kingine kinaonyesha ya kwamba alimpiga dada yake mpaka vipuli vikavuka kwenye masikio yake. Lakini tukitazama kisa hiki, la yasihu laha sanadun sahihun, hakuna sanadi sahihi iliyosihi katika kisa hiki, pamoja na kwamba chatajwa sana Na wazungumzaji ukitaja sana kwa ufundi, wakizungumza wana kiremba kikisa kinakuwa kizuri kabisa, lakini hakijathibiti. Ni kweli alisilimu, lakini habari zote hizi kwamba akenda akasoma sura Taha akatetemeka au ikawa hivi, hizi haijathibiti habari hizi. Kwa riwaya zote zilizokuwa ndani ya hivi vitabu tunavyovifahamu sisi, riwaya hizi hazijathibiti. Ukisoma katika Tabakati ya Ibn Saadi utaona kwamba Umar radhiallahu ta'ala anhu alisoma baadhi ya aya katika surati Taha, lakini ukisoma riwaya ya Abdullah bin Ahmad utaona kwamba Umar radhiallahu ta'ala anhu alisoma aya katika suratul Hadid. Ibn Sa'di katika Tabaqat na Al-Baihaqi katika Dalail wamekitaja kisa hiki kwa isnadi, ndani ya sanadi yake kuna Al-Qasim ibn Uthman Al-Basri, naye ni dhaifu, wa matnuha munkar, yani matnu hadhihi al-qissa. Na habari zake zimetajwa na wanawachuoni wa hadithi, na hata al-Imamu Adh-Dhahabi katika sira amekitaja kisa hiki na akakidhoofisha. Kwa hiyo hii pia ni moja katika hatua ambazo tunazitumia katika kusoma sira, tunaangalia hata zile habari zilizokuja kuthibiti kwake na kutokuthibiti. Umefahamu? Kwa hiyo kisa hiki na yale yaliyozunguka kando kando yake mengi hayajathibiti. Kwa hiyo watu watahadhari juu ya kubeba habari bila ya kuzitazama. Falyuadhin almuadhin. Wakati tambihi katika hili juu ya visa vinavyotajwa katika kusilimu Umar, kwamba Umar radhiallahu ta'ala anhu, kuna kisa kinaeleza kwamba alisilimu kwa sababu ya kusikia habari ya kusikia Qur'ani ilikuwa ikisomwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama alipokuwa katika swala, alipokuwa karibu na Al-Kaaba, na Umar alikuwa amejificha katika sitra ya Al-Kaaba. Habari hii haijathibiti kwa sanadi iliyo sahihi, kwa sababu imepokewa kutoka kwa Shuraih, ni mursal, kwa sababu Shuraih naye hakumdiriki Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Kadhalika kisa tulitangulia kukitaja kwamba Umar radhiyallahu ta'ala anhu, radhiyallahu anhu alimpiga dada yake Fatima, na vile vile alimpiga mume wake Fatima ambaye ni Said bin Zaid ambaye ni ibn ammi yake. Kisha baadaye akasoma ile sahifa, karatasi ilikuwa na Qur'ani, na baada hapo akasilimu. Habari hizi hazijathibiti, pamoja na kwamba utaona baadhi ya wanawachuoni wanataja, mfano Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala katika Fathul Bari juzu ya 7 alipoeleza habari za kusilimu kwa Umar, akataja kwamba moja katika sababu zilizopelekea Umar kusilimu ni yale aliyoyasikia kutoka kwenye nyumba ya dada yake katika Qur'an. Sasa sisi tunachokizungumza hapa kutokuthibiti kwa riwaya kwanza, kwa sababu riwaya ndio umda. Tutasema kisa hiki hakijathibiti, lakini kutokuthibiti kwa riwaya kama haina taarud, haina mgongano na riwaya nyingine ambayo pengine ni aqwa minha, haijakata moja kwa moja kutokutokea jambo hilo kihistoria. Lakini mzungumzaji ni lazima abainishe kibayani kwamba kisa hiki hakijathibiti na haitafaa kujenga hujja juu yake kama wanaofanya baadhi ya watu wakatoa ahkamu za kifiqhi za uhalali wa mambo fulani kupitia kisa hiki. Kwa mfano hapa Umar radhiallahu anhu inaeleza kisa kwamba Umar radhiallahu anhu alitoka na masahaba katika safu mbili, akiwa yeye yuko mbele na Hamza, wanaelekea kwenye Kaaba.
Wengine wanaongeza huku wakisema jaa alhaq wa zahaqa albatil inna albatila kana zahuqa, sio? Sema si ushahidi maandamano, tayari wanajenga juu yake. Maswahaba walifanya maandamano, ushahidi kisa cha Umar. Sasa hakija thibiti. Mmenielewa jamaa? Kwa ndio faida ya kusoma na kutambua kwamba hii riwaya ipo au hakuna, kama tukio lipo lipo vipi. Tayib, nukta nyingine.
Ya mudhaharati kuongeza Abu Ishaq ibn Abi Talha.
Kuna Ishaq bin Abi Farwa katika kile kisa kile. Tayib, حصار الدرس السادس والعشرون، درس 26. حصار النبي صلى الله عليه وسلم وأهل بيته، kuzingirwa mtume, kuzingirwa, sio nafahamika kuzingirwa, amezingirwa, kuzingirwa mtume sallallahu alaihi wasallam na watu nyumbani kwake. Lamma ra'at quraishun intishara al-islami fi al-qaba'il, wakati walipoona makuraish kuenea kwa Uislamu katika makabila ya Quraish, Uislamu unaingia huko mpaka ile makabila ambayo yalikuwa yana uhasama na Banu Hashim kwa wakati huo yalikubali kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa walipoona Makuraishi kwamba kuna makabila yanaukubali Uislamu, lamma ra'at Quraish, wakati walipoona Makuraish intishara alislam, kuenea kwa Uislamu fi alqabaili, katika miji, katika makabila, azamu ala qatli nabii sallallahu alaihi wasallam, wakaazimia kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaweka azma ya kwamba watamuua Mtume sallallahu alaihi wasallam ili fitna hii isiendelee. Fahasaratuhu, wakamzingira yeye, wa ahla baitihi fi shi'bi, na watu wa nyumbani kwake na jamaa zake, yani ahli baiti zake ni wale ndugu zake na watu wake katika shi'bi, wakamzingira katika shi'bi. Shi'bi ni njia za majabalini, kwenye majabali akazingirwa huko Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwamba huko asitoke. Wamanau anhum alarzaq, na wakawazuilia wao chakula, yani riziki. Wattafaqu ala alla yaqbalu lahum sulhan abada, wattafaqu, na wakaafikiana ala alla yaqbalu lahum sulhan abada, kutokukubali kwa wao sulhu abadan, kwamba milele wasikubali sulhu. Tuwatoeni hawa na tusikubali kwa wao sulhu kabisa, illa idha aslamu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa watakapomsalimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakimsalimisha wakamleta tukamuua sisi, basi ndio tuwaachie hao jamaa zake. Lakini kama hawatamsalimisha jamaa zake, ndugu zake hawatamleta kwetu tumuue, basi sisi tusikubali kutoka, tusikubali watoke katika hiyo shiibi, katika njia za majabali. Kizuizi kiendelee. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwekwa kizuizini, ndio lugha fupi. Fahasaratuhu wa ahla baitihi fi shi'bi, wakamweka kizuizini yeye na ahli baiti wake katika njia za majabali. Wamanau anhum al-arzaq, na wakazuia kwa wao riziki, yani chakula. Wattafaqu ala alla yaqbalu lahum sulhan abada, na wakaafikiana ya kutokubali juu ya kutokuwakubalia wao sulhu kabisa, illa idha aslamu nabiyya sallallahu alaihi wasallam lilqatli, isipokuwa watakapomsalimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kumuua. Tutoa maelezo Wakatabu mattafaqu alayhi fi sahifa, na wakayaandika yale walioafikiana juu yake kwenye sahifa, kwenye ukurasa, kwenye makubaliano yao ya kwamba imma wamlete Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumuue au tuwatenge hawa. Makubaliano yao haya wakayaandika katika karatasi, allaquha fil Kaaba, allaquha fil Kaaba, karatasi hiyo karatasi walioitundika katika Kaaba, allaquha fil Kaaba ay ala al-Kaaba, ala al-Kaaba, karatasi walioitundika juu ya Kaaba. Wa kana dhalika as-sanatu as-sabi'atu min an-nubuwa, na lilitokea hilo, lilipatikana hilo mwaka wa 7 kutoka kupewa utume. Wa kana dhalika ay waqa'a dhalika, sio kana hapa ni tamma, sio waqa'a dhalika, sio kana fi al-madhi naqis, hapa ni tamma, fi al-madhi ambayo ni tamma, kwa kana hapa ni tamma. Wa kana dhalika ay waqa'a dhalika wa hasala dhalika, limetokea hilo السنة السابعة من النبوة، أي في السنة السابعة من النبوة، katika mwaka wa 7 toka kupewa utume Mtume sallallahu alaihi wasallam. Makuraishi walipoona mbinu zao zote za kumtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumuua zimeshindikana, wakapeleka ujumbe kwa Bani Abdi Manaf, watoto wa Abdi Manaf, ambao kwenye kabila hilo au kwenye familia hiyo ndio anatoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakawaambia, tutakupeni sisi dia, tutakupeni mali ya kufidia damu ya ndugu yenu maradufu. Kama ilikuwa ni ngamia 100, sisi tutawapa ngamia maradufu, tutawapa ngamia labda 1000, mtupe Muhammad tumuue, dia yake tutaitoa kabisa. Angalia akili zao. Yaani mtu anakuja kwambia, bwana, mimi nitakupa ng'ombe 1000, nataka huyu mwanao nimuue. Kwa hiyo wakawaambia Banu Abdi Manafi kwamba tutakupeni dia maradufu, lakini tupeni Muhammad sisi tumuue. Banu Abdi Manafi wakakataa. Wakamfuata Abu Talib wakamwambia, tutakupa sisi kijana katika vijana wetu, umfanye kuwa ndiyo mwanao, na utupe huyu Muhammad sisi tukamuue. Akamwambia, ajaban lakum, maajabu yenu yaliyoje haya. Tu'tuni ibnakum aghudhuhu lakum, mnanipa mwana wenu nimlee kwa ajili yenu, nitamlisha kwa ajili yenu. Wa u'tikum ibni, na mimi nikupeni mtoto wangu, taktulunahu, ili mumuue. Maajabu haya, na kweli maajabu makubwa. Mtu mwenye akili timamu, akili yake ambayo imesalimika, hataona ajabu ya kauli hizi. Lakini ule ushirikina ulikuwa umewaziba katika macho yao. Walipoona kwamba jamaa zake wote wamekataa, wakawafikiana juu ya kuwatenga Banu Hashim na Banu Abdul Muttalib ambao ni watoto wa Abd Manaf, familia ya Abd Manaf. Wakawafikiana kwamba watawatoa Makka na kuwafanyia mudhayaka, yani kuwafanyia kuwabana, hawatauziana na wao, yani wao hawatawauzia vitu vyao na wala hawatanunua kutoka kwao. Yote haya watayafanya kwa lengo la kuwabana mpaka wamsalimishe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na maandishi yao hayo wakayaandika katika sahifa, katika ukurasa maalum, wakautundika katika Al-Kaaba. Na baada ya hapo Banu Hashim na Banu Abdul Muttalib au Banu Muttalib, Banu Hashim na Banu Muttalib wakajitenga, wakaingia katika shibi, yani katika njia za majabalini kama tulivyoeleza hapa. Kuna riwaya zinazoonyesha kwamba hili lilitokea kwa muda wa miaka 2 na miezi kadhaa, na wengine wanasema ni miaka 3 ilitimia, Mudhayaqa huu uliwapata masahaba, watia madhara katika upande wa kimada. Na Banu Muttalib na Banu Hashim wote waliingia katika hili, yani hakuna katika wale aliyebakia Waislamu na makafiri, hakuna hata mmoja aliyebakia isipokuwa kiumbe mmoja tu aliyefahamika kwa jina la Abu Lahabi peke yake, akasema mimi siendi huko, tutakwenda wenyewe. Abu Lahabi ami wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na watoto wa shangazi yao pia hawakuingia, au watoto wa ammi zao pia hawakuingia. Banu Abdi Shams walikataa kuingia, na Banu Naufal pia hawakuingia, kwa sababu tulisoma huko nyuma kwamba hawa Abdu Shams na Naufal na Abdu Manaf ndugu, sio ndugu? Abdu Shams, Naufal na Abdu Manaf ndugu. Sasa walioingia pale ni Banu Abdi Manaf peke yao, lakini Abdu Shams na Naufal watoto wao hawakuingia, wao wakajitenga, wakaingia katika kundi la washirikina katika kuwafanyia mudhayaka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakafanyiwa mudhayaka huo kutoka katika mwaka wa 7 kama riwaya zinavyoonyesha, mpaka ukafikia mwaka wa 10. Hakuna kuuziwa chakula wala watu hawanunui kutoka kwao. Kwa hiyo ikafika njaa kali kwa wao mpaka wakafikia yakuluna waraqa shajari, wanakula majani ya miti. Na walikuwa hata wafanya biashara wengine wanaokuja kutoka kwenye miji mingine wanazuiliwa wasiwauzie watu wale. Na waliokuwa safu ya mbele wenye kuzuia alikuwa ni Abu Lahabi. Kitu cha kwanza, kwenye biashara yote akifika na chakula atahadharishwa, umekuja Maka, lakini tahadhari, usije ukawauzia chakula watu fulani. Hali iko namna hiyo. Kwa hiyo mambo haya yaliendelea mpaka katika mwaka wa 10 min al-bi'tha. طيب، بعد دخول الدرس 27 tunaendelea هجرة الحبشة الثانية. بعد دخول النبي صلى الله عليه وسلم وقومه الشعب، baada ya kuingia Mtume صلى الله عليه وسلم na jamaa zake katika Shi'b, amara jamia almuslimina bilhijrati ila alhabasha, akawaamrisha Waislamu wote wahame waende Habasha, kwamba ondokeni nendeni Habasha. Fahajara 73 rajula, 73 rajula, wakahama wanaume 73, wa 11 mraa, na wanawake 11. Minhum Jaafar ibn Abi Talib, miongoni mwa hao waliohama ni Jaafar ibn Abi Talib. Walahiqa bihim muslimu al-Yamani, walahiqa bihim muslimu, ilikuwa muslimuna al-Yaman, lakini ikaondoshwa nuni kwa sababu ya idhafa, fa qawlihim wasakini rasafa. Muslimu al-Yaman, kuna kudhihirisha hamza, lakini itasema muslimu al-Yaman. Wakaambatana nao, wakaungana na wao Waislamu wa Yemen. Kuna Waislamu kutoka Yemen kina Abu Musa al-Ash'ari radhiallahu anhum ardahum, walitaka kuambatana, walitoka wao, walikuwa wanaelekea Madina, walisikia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akahamia Madina, walipata habari hizo. Kwa hiyo na wao wakawa wataka kuelekea Madina. Kwa hiyo wakawa wamepanda jahazi lao, wataka waende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka Jidda mathalan, au mpaka mji gani pale katika miji ambayo bahari karibu na Madina, kwa wapi pale? Kutoka Badri kutoka wapi?
Mji fulani uko jirani na Madina, kilomita 100 pia hazifiki, nimesahau. Kuna bahari. Lakini almuhimu ni kwamba walitoka Yaman kwenye majahazi yao wakielekea wakimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bahari ikawatingisha ikawarudisha Afrika huko. Kwa hiyo wakakutana na Waislamu waliotoka Makka. Walahiqa bihim muslimu al-Yaman, wakakutana wao, wakaambatana pamoja na wao Waislamu wa Yemen. Wahum Abu Musa al-Ash'ari, na hao Waislamu wa Yaman ni Abu Musa al-Ash'ari wa banu ammihi, na watoto wa ammi zake, wa ammi yake. Wakanat hadhihi alhijratu fi sanati as-sabi'ati min an-nubuwa, na hijra hii ilikuwa katika mwaka wa 7 kutoka kupewa utume. Kwa hiyo ule mwaka ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aingia Shib, akamwambia masahaba, ondokeni, maadamu sisi wenye mji tumetengwa, nyinyi hamtasalimika, kwa hiyo ondokeni. Wakaondoka wageni pamoja na watu wa mji, wale wanyonge na walio na nguvu pia wakaondoka, kama kina Jaafar ibn Abi Talib katika vijana wa mji, lakini akaungana na Waislamu wengine wakaelekea huko. Lakini jambo hili lilikuwa haliwafurahishi wengi katika Makuraish, hili jambo la kuhama la kufanywa muqataa Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu wake. Jambo hili lilikuwa haliwafurahishi wengi katika Makuraish. Huwezi kufanyika njama hapa, tutazitaja. Naendelea kidogo. Islamu Malik al-Habasha, الدرس 28 au yatosha? Ingine labda muelewe. Na ndefu ina nukta 5 tu. Lamma alimat Quraish bihijrati almuslimin ila alhabasha, walipojua, wakati walipojua Makuraish kuhama Waislamu kuelekea Habasha. Makuraish walipojua kwamba Waislamu wamekimbia wameelekea Habasha. Lamma, wakati, alimat Quraish, walipojua Makuraish bihijrati almuslimina ila alhabasha, kuhama Waislamu kwenda Habasha. Arsalu rajulaini bihadaya, wakawatuma watu wawili pamoja na zawadi. Wakawatuma watu wawili pamoja na zawadi, wakawapa zawadi yani mashubaini au mashubani bilhadaya, itakuwa bao ya musahaba Talaban minhu, kwa ajili ya kumtaka huyo mfalme wa Habasha, ayarudda man hajara min almuslimin, kuwarudisha waliohama katika Waislamu, kwamba mpelekea zawadi kama rushwa yani, jamaa zetu hawa wamekimbia, kwa chukua zawadi hii tupe turudi nao. Waliona jambo rahisi tu. Kwa talaban minhu, kwa ajili ya kumtaka yeye, ayarudda, kuwarudisha, man hajara min almuslimin, waliohama katika Waislamu. Yani wametoka wenyewe wamekimbia kuna sehemu nyingine huko Afrika, wamewafuata huko huko, ni watu wa fitina sana hao. Faaba an-Najashi taslimahum, An-Najashi ambaye alikuwa ni mfalme wa Habeshi akakataa kuwasalimisha. Faaba an-Najashi taslimahum, akakataa An-Najashi kuwasalimisha. Baada an akhbarahu Ja'far ibn Abi Talib bihaqiqati ad-din al-islami, baada ya kumwelezea yeye Jaafar bin Abi Talib uhakika wa dini ya Uislamu. Maana walikwenda kutia fitna, hawa ni watu wamekuja na dini mpya, wamekata udugu, wameleta machafuko kwenye ardhi yetu, kwa hiyo sisi tunaomba utupe turudi nao hawa. Fitina hizo tutaeleza biidhnillah kwa kiasi fulani. Na isitoshe pia wakasema hawa wanamtukana Isa bin Maryam. Unajua wale ni Wakristo, hawa wanamtukana Isa bin Maryam hawa.
Pia wakasema hivi ili kutia fitna, kuchonganisha. Kwa hiyo baada an akhbarahu Jaafar ibn Abi Talib fa aba an-Najashi taslimahum, akakataa an-Najashi kuwasalimisha wao. Baada an akhbarahu Jaafar ibn Abi Talib, baada ya kumwelezea yeye Jaafar ibn Abi Talib bihaqiqati ad-din al-islami, uhakika wa dini ya Uislamu. Wa qaraa alayhi awwala surati Maryam, na akamsomea juu yake mwanzoni mwa surat Maryam. Farajaa khaibaini, farajaa khaibaini, wakarudi hao wawili, nani na nani? Amr ibn al-As na Umar ibn al-Walid, sio? Wakarudi hao watu wawili khaibaini, hali ya kuruka patupu, yani hali ya kuwa wamekula hasara, hawakufanikiwa kwa yale waliyotaka. Khaibaini wawili hao. Wa aslama an-Najashi, na akasilimu an-Najashi, wa man ma'ahu min al-qissisin, na wale waliokuwa pamoja naye miongoni mwa makasisi waruhbani na watawa. Makasisi wakasilimu pamoja na an-Najashi na makasisi wake, mapasta wale, na waruhbani na watawa. Fi dhalika alwaqt, katika wakati huo ambao ilikuwa ni as-sanati as-sabi'ati min an-nubuwa, mwaka wa saba kutoka kupewa utume Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutoa maelezo insha Allah. Faanzala Allahu fi haqqihim, Allah akateremsha katika haki yao, yani kuhusu wao, kauli yake aliposema wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara dhalika bianna minhum qissisina wa ruhbana wa annahum la yastakbirun. Sema Allah tabaraka wa taala, na utawakuta walio karibu zaidi kwa wao kimapenzi na wale walioamini. Wala tajidanna, na utawakuta aqrabahum, walio karibu zaidi kwa wao mawaddatan, kwa mapenzi. Kwa mawaddatan ni nini? Tamyiz, mansubu ala tamyiz. Aqrabahum mawaddatan, walio karibu zaidi kwa wao kwa mapenzi. Lilladhina amanu, kwa wale walioamini. Alladhina qalu, ni wale waliosema inna nasara, hakika sisi ni manasara. Sababu asli wale manasara wa kweli kabisa ambao katika dini yao haikuchanganyikana na Uyahudi, wana afadhali na mapenzi na Waislamu kuliko Mayahudi na kuliko waliokuwa washirikina. Hii ndio, ule ndio ukweli ulivyo. Dhalik, asema nayo hilo limetokana nini? Asema dhalika bi anna minhum qissisin, kwa sababu kuna katika wao makasisi wa ruhbana, na kuna watawa, wa annahum la yastakbirun, na kwamba wao hawafanyi kiburi, hawatakabari wao, huwa wao ni watu wapole, walaini, warahimu katika haya. Walilia watu hao kama anavyoeleza Allah tabaraka wa taala, akasema wa idha sami'u ma unzila ila ar-rasul, na wanapoyasikia yale yaliyoteremshwa kwa mtume. Mtume kateremshwa nini? Qur'an. Kwa hiyo wa idha sami'u ma unzila ila ar-rasul tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma 'arafu min al-haqqi yaqulun rabbana amanna faktubna ma'a ash-shahidin. Utawakuta, anasema Allah, anasema wanaposikia yale yaliyoteremshwa kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, utayaona macho yao yanabubujikwa na machozi, tafidhu min ad-dam'i mimma arafu min alhaqi, kutokana na yale walioyajua katika haki, kwa sababu washaelezwa kwenye Injili kwamba kuna kitu gani kinachofuatia baada ya Isa. Kwa hiyo kwa yale walioyajua, wanaposomewa aya hizi utawaona wanalia, yaqulun, wanasema rabbana, ee Mola wetu, Amanna, sisi tumeamini. Faktubna ma'a shahidin, basi tuandike sisi tuwe pamoja na wenye kushuhudia, tuwe katika Waislamu. Thumma mata an-Najashiyu fasalla alayhi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, kisha akafariki an-Najashi. Najashi alifariki, usije ukaona kwamba ni hapo kwa hapo tu. Alipofariki an-Najashi, Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko Madina baada ya hijra kwa miaka tena kadhaa, kwa miaka mingi au miaka kidogo. Thumma mata an-Najashiyu, kisha akafariki an-Najashi. Fasalla alayhi ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam, akamswalia yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lamma a'lamahu Jibrilu alayhi salam biwafatihi, pale alipomfahamisha yeye Jibrili kwa kifo chake. Yani Jibrili akamletea Mtume sallallahu alayhi wasallam habari ya kifo chake kwamba yule mfalme yule Najashi yule, Najashi ni jina la cheo, yule amefariki. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaita masahaba zake akawaambia tumsalieni huyo. Anasema wa hadha aslu salati aljanazati ala alghaibi, na hii ndio asili ya swala ya jeneza kwa maiti ambaye hayuko, maiti ambaye ni ghaibu, amekufia mbali. Lakini pana maelezo ya kifiqhi sasa napo kwamba je, kila anayekufa ghaib, anayekufa katika ghaib ambaye yuko mbali, basi tunasema tumswalie sisi, ni sunna kumswalia sisi au la, au ni yoyote. Kitazama hata katika wale wenye kusema kwamba aswaliwa hawasemi yoyote, maana tunasikia watu wengi wafa, kusema fulani amefariki, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, amefariki, amefariki, lakini hakuna swala. Wana vipimo vyao, kuna watu maalum. Sasa katika sheria pia, je, jambo hili limeachwa tu au kuna watu maalum? Kuna baadhi ya ahlul ilmi wanaeleza wale ahlul jah wal ilmi washurafa, yani watu wenye ilmu na watu wenye vyeo vikubwa, wenye manzili, wenye athari katika mujtama, watasaliwa. Hiyo kauli iko, na kuna kauli inayosema kwamba watakaoswaliwa ni wale ambao tuna wasiwasi au inawezekana hawakuswaliwa katika miji ya kufra, sababu hakuna sunna ya kumswalia kila aliyekufa ghaibu, sababu kuna masahaba wengi walikufa nje ya hapo, Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwasalia. Kina nani walikufa? Kuna masahaba wengi kama nani? Jafar bin Abi Talib alifariki katika vita vya Mu'ta, lakini wale ni mashuhada. Taambiwa wale walikuwa ni mashuhada, na mashuhada hawaswaliwi. Mtu akamwambia lakini mashuhada hawaswaliwi, lakini Mtume aliwasalia watu wa Uhud. Kwa hiyo maswala sasa masuala Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuja baadaye akawasalia watu wa Uhud.
Kwa sababu mashuhada sio wa Uhud peke yake,
Mashuhada sio wa Uhud peke yake,
Badri alikuwa shahidi.
sawa, Badri pia ni mashuhada. Tayib, leo tuishieni hapa, kwa tusomeni, lakini tusome mambo kama tuyajue. Nasallallahu alafia wassalam. Tumefika darasa ya ngapi leo? 28 au tumalizie moja? Haya, ndio kidogo kidogo. Swali limekuja, hal yajuzu masu mushaf yani kalamu Allah wa qira'atuha bighairi tahara bi'tibari qissati Umar, islam Umar. Hapa pana masala kama matatu kwamba inafaa kuushika msahafu Alafu akasema wa qira'atuha, itakuwa ni makosa sababu kama masu al-mushaf ni kalamu Allah wa qira'atuhu, hii ya taanithi sio qira'atuha. Alafu namkosoa mwandishi hata kama itakuwa mwenye ajua alivyoandika bila ta'yin. Na ipi hiyo? Hal yajuzu masu al-mushaf wa qira'atuha, iko wapi haya? Kwa hiyo kuna kosa hilo la kwanza. La pili, ameandika hamza kwenye kisahani cha ya, andika kijia hivyo akaweka hamza juu yake. Kama ikiwa ni kwa rafi inawekwa juu ya wao wa qiraa, kama ikiwa ni kwa katika hali kama hii inawekwa katika hamza au ni kwa peke yake. Yaani wanasema inawekwa hamza peke yake, ukiandika chini ya ya kisahani cha ya inasema wa qirai, wa qirai, utasema vipi? Wa qiraitaha, sio? Ukiweka baada ya kasra alafu ikajua wao inakuwa u. Kwa ilikuwa aiweke hamza peke yake mwandishi. Kwa hiyo anasema, je, nafaa kushika msahafu na kusoma pasi na tahara? Hapa pana masala mawili. Kwanza, kushika msahafu na kusoma. Kusoma, mtu kusoma Qur'ani bila ya wudhu, kusoma Qur'ani kwa kuwa umehifadhi au msahafu hujaushika, lakini waona ayati wazisoma bila wudhu, ni jambo jaiz, halijakatazwa. Yafaa kusoma Qur'ani maadamu hukushika msahafu bila ya wudhu, inafaa. Lakini ukiwa una janaba haifai kusoma Qur'ani, ni mmoja umehifadhi au hujahifadhi, umesoma kwa kushika msahafu au bila kushika msahafu, maadamu kwenye janaba haitafaa kuisoma Qur'ani. Ama kuushika msahafu bila ya tahara, kwa maana tunazungumzia masala ya kusoma. Sasa kusoma Qur'ani huna udhu, ukawa wasoma tu bila ya kuushika msahafu, ni jambo jaiz. Ama kushika msahafu bila ya udhu ni katika mambo pia vile vile yasiyofaa. Ama kufanya hujja ni kisa cha kusilimu kwa Omar, tushazungumza hapa kwenye darsa kwamba kisa hiki hakikuthibiti. Sasa inakuwaje tena ukifanya kwamba ni hujja na ushahidi wa hilo? Kadhalika kuitumia aya la yamassuhu illa almutahharun, kwamba hiyo Qur'ani hawaishiki ila waliotaharishwa, kuitafsiri aya hii makosa kutafsiri hivi. Sasa muradi wa pale ni malaika ndio almutahharun, hawaishiki isipokuwa wenye kutaharishwa. Sasa wewe umejitaharisha au umetaharishwa? Wewe ni mutatahhir au mutahhar? Kuitumia aya hii kwamba ni ushahidi wa kushika msahafu kuwa na tahara ni makosa, na pale muradi wake ni al-lawhul mahfudh au lawhul mahfudh, al-lawhul mahfudh ndio sawa sawa. Kwa muradi pale mutahharun ni malaika, umefahamu? Na mwingine anasema ningekosoa kwa sababu kuna makosa mengi, lakini wakati uturuhusu. ثبت هذه القصة أن عمر بن الخطاب كان إذ قرأ عليه إذ قرئ عليه هذه الآية بأي ذنب قتلت يبكي كثيرا، فنهى النبي صلى الله عليه وسلم هذا الأمر. Hata kueleza nini? Asema kwamba Umar alikuwa akisoma au ikisomwa bi ayi dhanbin qutilat analia sana. Atakueleza kile kisa cha uongo kilichoandikwa na Mshia Ni'matullah al-Jazairi katika kitabu chake Al-Anwar an-Nu'maniyya, kisa ambacho kimeingia kwa watu wengi, mpaka kuna baadhi ya mashehe wakitaja kama hujja. Wanasema Umar alikuwa akikaa wakati mwingine Aonekana analia, mara anaanza kucheka, nacheka analia, cheka analia. Una nini wewe Omar? Sasa hivi ulikuwa wacheka, mara walia. Hiki kisa ni cha uongo eh? Kwa hiyo nimetoa maelezo kabisa mwanzo. Alipoulizwa hivyo akasema, nikikumbuka katika jahilia kuna mambo yananichekesha. Kwa mfano, nilikuwa natengeneza Mungu wangu wa tende. Nina Mungu wangu nimetengeneza kwa tende, nimechukua tende zangu nimezifinyanga vizuri kabisa, alafu nikatengeneza kijisanamu cha Mungu. Yeye nakiomba na kiabudu, nikisikia njaa na kikwanyua mkono na kila sikushiba na mkwanyua mkono mwingine, nikisikia tena na mkwanyua mguu, hivyo mpaka nammaliza, alafu siku nyingine natengeneza mwingine. Kwa hiyo ulikuwa nikifikiria hilo nacheka sana, maana ilikuwa ni upumbavu ule, lakini upumbavu kweli, sio? Haya, asema nalia nikikumbuka siku ambayo nimemzika binti yangu. Manake Waarabu walikuwa na tabia, wakipata watoto wa kike wanawazika wazima, wanaona aibu. Sasa mimi nilimchukua binti yangu kwenda kumzika, nimechimba shimo, hata kuchimba shimo mchanga mwingi ukanimwagikia ukaingia kwenye ndevu. Sasa kile kibinti nimekishika nataka nikiingize, kikaa kinanipangusa, yaani yeye ananihurumia mimi, anipangusa mchanga kwenye ndevu zangu, lakini mimi sina huruma, namfukia nikamzika. Sasa nikifikiria hili nalia sana. Habari hizi hazijatajwa na yoyote katika wanawachuoni wa Kiislamu kwenye kitabu chochote cha kidini, zaidi ya mshia mmoja akiitwa Ni'matullahi Aljazairi, ambaye kwenye kitabu chake hicho hicho ametaja mambo mengi ya kumtukana Umar. Katika habari alizozitaja tuliwahi kuzisoma hapa kwamba Umar atakuwa na adhabu kali siku ya Kiyama kuliko Ibilisi, kwa sababu Ibilisi atafungwa minyororo mingapi? 70. Umar atakuwa minyororo mingapi? 120. Kwa hiyo kamzidi minyororo 50, sio? Utasema huyu ni mtu gani ana adhabu kali kuliko mimi huyu? Ibilisi mwenyewe anashangaa. Sasa mtu huyu huyu ndio ataja kisa hicho cha Umar kwenye kitabu chake, qatalahu Allahu. Kwa hiyo habari hiyo haijathibiti, hata kama kuna mashehe wengi kwenye maridio wakitaja, takiwa wakae wahakiki visa, sio jisemee tu. Subhanaka Allahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Barakallahu fiik.